Dakota, unauzungumziaje mchezo wa leo ambapo Yanga imefanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Alliance FC?
Kwanza niseme kwamba namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutupatia pointi tatu za muhimu kabisa siku ya leo, na mchezo kwa kweli ulienda vizuri ambavyo umeweza kuona karibia naweza ngasema vipindi vyote tumeweza kuvitawala. Lakini kuna mambo ya hapa na pale ambayo wachezaji kidogo watakiwa waongeze umakini, lakini ukiwa unawaambia wachezaji waongeze umakini wa Yanga, lakini fahamu pia hata wachezaji wa Alliance walikuwa makini. Kwa hiyo kile ambacho tulikuwa tunataka kuona magoli mengi kimekuwa hakijafanyika, lakini as long as tumepata ushindi wa magoli mawili kwa kupata pointi tatu, mimi nasema tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunaangalia mchezo ujao. Nimefurahi, nimeweza kuona vile vitu vya South Africa hapa. Wanakuambia wenyewe basi kudhulumiwa tudhulumiwe, basi hata burudani tusipate. Burudani ndo kama hiyo tumeipata leo, hadi ndugu yangu mdogo wangu Makapu kaonyesha vitu vyake.
Nani alikuwa mtamu wako kwa leo?
Kwa kweli nimefurahishwa sana na Niyonzima, kawaida yake. Morrison ndo usiulize. Tumeona leo tofauti tofauti, kwa kweli wanacheza vizuri timu yetu, na cha msingi tu kuwaomba mashabiki watulie, tuwape nafasi wachezaji, maneno maneno, makelele makelele pia yaishe. Alafu pia nataka niwaambie wale ndugu zangu wale mashabiki wa kuvaa vinyago, si wa kuvaa matumbo nini, zile style ambazo labda timu imefungwa wanakuwa wanajilaza, wanaonyesha huzuni. Yani kuna wengine bwana, unajua wakiona kamera sasa wanakuwa wanajisogeza, mambo yanakuwa yamepitiliza. Ukifungwa kubali, yale mambo sio ya kujilaza kuonyesha huzuni, watu wanakuwa wanatucheka, hayana maana. Ukifungwa kubali, mchezo na matokeo matatu, kushinda, kudraw na kufungwa. Sasa tena wewe unalala kama vile sijui umepoteza kitu gani, unatia huzuni na nini. Mpira matokeo ndiyo hayo, na hii ni ya wananchi. Timu yetu tutakwenda nayo kwa staili yoyote, kupanda kushuka, ndio maisha ambayo tumeyachagua na tutakuwa nayo.
Bado game moja kumvaa mnyama, unaniambiaje hapa?
Sina wasiwasi, naona wachezaji wanazidi kupata confidence, zile pressure za mashabiki zinaanza kuwapungua. Unajua timu inapokuwa haipati matokeo, na sisi unajua tena falsafa za mashabiki wa Kitanzania, sisi huwa wakati wote tunahitaji pointi tatu, lakini wanasahau kwamba mchezo una matokeo matatu, na inapelekea zile pressure zetu, maneno yetu, tunawafanya wachezaji wanakosa confidence. Ndio unaona kuna wakati wachezaji wanacheza kama hawapo kwa sababu yetu sisi. Tuwaache wachezaji wacheze, tumwache mwalimu afanye kile ambacho ameletwa kuja kufanya. Mengineo sisi tubaki tu washabiki na sio kulaumu sana. Tufahamu anapokuwa anacheza mwingine anajipanga kuweza kucheza na sisi. Mwisho tunasema wape salamu.